Mtafungua nyie kwenye nani, sisi tunaenda tu moja kwa moja. Jeff, mambo?
Safi, kwema.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yako?
Mungu mkubwa.
Kazi vipi?
Kazi zinakwenda vyema tu.
Sawa, vizuri. Jambo kubwa ambalo linazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga kutochezeka Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Tuko hapa kwa ajili ya kujua kile ambacho pengine nawe kwa maoni yako kwenye kile ambacho kimetokea, kwa sababu Simba waliandika kinachowahusu, Yanga pia wameandika tamko lao, TFF na wenyewe wameandika, bodi ya ligi wameandika wenyewe kinachowahusu. Pengine wewe maoni yako yako wapi kwenye kile ambacho kimeendelea mpaka mchezo ukapelekea kutokucheza?
Nadhani cha kwanza mimi niungane na Watanzania na mashabiki wengine wa football duniani kwa sababu ambao hawakufurahishwa na yaliyotokea. Kwa sababu najua dabi pamoja na kwamba tunasema ni mchezo wa kawaida, lakini kwa wale ambao wanafahamu football kwa hapa Tanzania huwa hatuna mechi nyingi bora kama dabi. Ukiangalia mpaka usubiri Azam anacheza na Simba, usubiri Azam anacheza na Yanga, usubiri labda Tabora. Kwa hiyo inapokuja dabi, maana yake dabi ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo pale ambapo inashindwa kuchezwa, football fans wanakuwa frustrated. Lakini upande wa pili mimi naweza kusema pia kwamba naelewa kwa nini dabi haikuchezwa. Kwa hiyo lawama kwa upande wangu zinaweza zisiwe kubwa sana kwa sababu naelewa mazingira kwa nini dabi haikuchezwa.
Umesema unaelewa, tuambie tu sababu ambayo pengine unaielewa ambayo imepelekea dabi kutokucheza.
Sababu ni Simba kuprotest kwamba walizuiwa kutumia uwanja kwa mujibu wa kanuni, and they felt kwamba kwa sababu hiyo hawatakuwa tayari kwenda kwenye mchezo mkubwa kama ule, na nadhani inawezekana wakawa wanaonekana kwamba wao ndio wameuvuruga mchezo, lakini mimi sitaki kuamini hivyo. Waliovuruga mchezo ni wale ambao walivunja kanuni, ambao waliwazuia Simba kufanya mazoezi. Na inawezekana labda nyinyi wanahabari wenzetu hamna taarifa, lakini mimi najua kwamba pre-match meeting ilifanyika, nimeambiwa hivyo. Pre-match meeting ilifanyika. Sasa kiutaratibu, najua hakuna takwa la timu kutoa taarifa kwamba watakuja kufanya mazoezi, kwa sababu taarifa zote kuhusu mechi kiutaratibu zinamalizwa kwenye pre-match meeting. Sasa the information I have ni unless labda watu wamenipa taarifa za uongo, lakini chanzo changu kimenifahamisha kwamba pre-match meeting ilifanyika Ijumaa saa 9, na in that pre-match meeting ndani yake taarifa ilikuwepo kwamba mazoezi yatafanyika. Lakini hata kama tukiwaka under the assumption kwamba taarifa haikutoka, hakuna mahali ambako kunasema kwamba taarifa ya watu kutofanya mazoezi inatosha wewe kumzuia mtu asifanye mazoezi. Sawa? Yaani hakuna mahali ambako kanuni za mashindano haya zinasema kwamba mtu asipotoa taarifa kwamba atakuja kufanya mazoezi kabla ya mchezo anafaa azuiwe. Kwa hiyo wao Simba wanaona kwamba hili ni tukio ambalo wamefanyiwa ambalo sio la haki, na njia yao ya kuprotest ni kuomba mchezo usichezwe, na kilichoko rasmi ni kwamba bodi ya ligi ilikubali kuahirisha mchezo, sio kwamba Simba waligoma kuja uwanjani.
Walianza kutoa tamko la kutokucheza, pengine labda ndio ipelekea ikawa rahisi kwa bodi kutoa taarifa.
Haikuwa si ndio? Na bodi ilikubaliana na taarifa yao, ilikubaliana na mazingira yao, kwa sababu bodi inayo taarifa pia kwamba pre-match meeting ilifanyika. Sawa? Na ndio maana unless ingekuwa hivyo basi Simba wangeadhibiwa kwa sababu wao ndio wameuvuruga mchezo.
Jeff, lakini tumeona tukio kama hili pia Simba, japokuwa mchezo ulichezeka kule dhidi ya Pamba, walifanyia tena vurugu hivyo hivyo kule Mwanza, lakini walipata nafasi ya kufanya mazoezi na mechi ikafanyika. Pengine hili unaweza ukalitofautisha kwa ukubwa kiasi gani na kile ambacho kilitokea?
No, sasa wai nasema nawaelewa Simba. Unajua wao wameona wafanye kitu ambacho labda kitakomesha haya matukio. Sawa? Kwa maana kwamba wanaweza waka make point kwamba we accepted ilipotokea dhidi ya Pamba, lakini hatuko tayari ku accept hili litokee tena. And it doesn't matter kama linatokea kumuhusu Yanga ama linatokea kumuhusu JKT ama linatokea kumuhusu Namungo au Azam. Wao wamefanya vile kwa maana kwamba hawako tayari kuvumilia tena tukio kama hili.
Kikanuni bado tena tunarudi pale pale kwamba Kuzuiliwa wao kufanya mazoezi sio sababu ya wao kutokucheza mechi.
Labda hukunielewa nilimaanisha kitu gani. Yes, kanuni haisemi hivyo kwamba wewe usipofanya mazoezi usicheze mechi, lakini wao Simba wameonelea wafikishe ujumbe kwa staili hii ili isijitokeze tena, especially kama tunakubaliana kwamba kulikuwa na mazingira kama haya, changamoto ambayo ilitokea Mwanza.
Usicheze mechi.
So they were ready to let that slide mwanzoni, lakini sio wakati mwingine. Kwa hiyo whatever it is that kanuni inasema, lakini turudi kwenye mzizi wa tatizo. Kwa nini walizuiwa kufanya mazoezi? Shida iko hapo.
Na walikuwa sahihi sasa, yani wao kutokucheza ile mechi.
In my opinion hawakuwa sahihi kwa sababu tumewahi kuona Simba wakicheza mechi ambayo hawakuwa na muda wa kutosha wa kufanya mazoezi. There was a game dhidi ya Azam, nakumbuka ni mechi ambayo Simba walishinda tena 3-2. Aliingia kutoka bench Meddie Kagere anafunga goli dakika 60. Lakini hiyo siku kulikuwa na changamoto ya mvua nadhani ambayo ilisababisha traffic jam ambayo basi la Simba likashindwa kufika uwanjani ndani ya muda. Sawa. Sasa haimaanishi kwamba eti kwa sababu hilo limewahi kutokea basi ndio waletewe sintofahamu, alafu kwa sababu tu kuna kanuni waishi kwa kanuni kwamba ile kanuni itumike. Wao Simba kwao walihisi kwamba ile ni njia ya kuwatoa mchezoni. We all know kwamba mchezo wa dabi ni mchezo ambao silaha nyingi zinatumika za ndani na nje ya uwanja. So machoni mwa viongozi wa Simba kile kilikuwa kitendo kilichofanywa kuwapunguzia advantage ama kuathiri maandalizi yao, kwa sababu katika hali ya kawaida how do you say kwamba eti inaingia akilini kusema kwamba eti hukuwa na taarifa ya Simba kufanya mazoezi wakati kanuni ipo inasema?
Lakini kutoa taarifa kwamba tunakuja kufanya,
No, kabla ya lakini, jibu swali langu. Inaingia akilini kwamba wewe ulikuwepo kwenye pre-match meeting yet unataka uarifiwe tena kwamba watu watafanya mazoezi na kanuni ipo? Is that how things work?
uwanja sio wa kwao Yanga.
Hapana. Jibu swali langu kwa ninavyokuuliza. Sawa?
Nimekuelewa.
Kanuni ipo inasema timu mgeni atafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, sivyo? Kanuni haisemi kwamba ile timu inawajibika kutoa taarifa kwamba tutakuja kufanya mazoezi, kwa sababu tayari kanuni ipo. Sawa? Yaani kanuni, uwepo wa kanuni una invalidate hii claim ya kwamba kuna taarifa inatakiwa itolewe. Sawa? Tunakubaliana katika hilo. Kwa hiyo chanzo kiko pale kwamba kwa nini wazuiwe kufanya mazoezi, kwa simple excuse tu kwamba taarifa haikutoka. Lakini hii kanuni kaitunga nani kwamba eti Simba wanawajibika kutoa taarifa au timu mgeni inawajibika kutoa taarifa kwa bwana tutakuja kufanya mazoezi? Then pre-match meeting inakuwa haina maana kwenye mazingira kama hayo.
Kamanda Jeff, mimi natamani niulize kitu kimoja katika hapo. Tumeliangalia tatizo, tuanze katika mzizi wa tatizo ulipoanzia, ni baada ya Simba kuweza kuzuiwa, lakini Simba wenyewe kwa maelezo yao ni kwamba mabaunsa wa Young Africans walihusika katika kuwazuia wao wasiingie uwanjani kufanya mazoezi. Lakini leo tumepata kumsikia miongoni mwa watu kutoka katika klabu ya Young Africans au viongozi wakisema kwamba hakuna bouncer yote ambao wanahusika na yeye, na TFF pia walitumia maneno yale yale ya Simba kuandika kwamba mabounsa wa Young Africans walikuwepo pale au walinanilu pale. Tunataka tuangalie sasa ni kitu gani ambacho Young Africans wanakilinda wao kama wao, ikiwa tamko lao nao pia wameandika pale juu ya viongozi wa TFF kwamba kwa upande wao pamoja na bodi ya ligi wanawaona kama vile hawafai kutokana na maamuzi ambayo wameyafanya katika kusitisha mechi hii.
Ni maoni yao ambayo mimi sikuwa sehemu ya kuyaunda hayo maoni, kwa hivyo I'm not so sure kama hili swali mimi kulijibu ni upande sahihi, lakini ambacho lazima tukubaliane ni uwajibikaji. There's a reason kwa nini Simba hawakufanya mazoezi and that reason walizuiwa na watu wa Yanga. Nje ya hapo inakuwa ni ngumu kidogo kwangu mimi kujibu kwamba issue ya kukubali kwa sababu unatakiwa kujiuliza kitu kimoja ndugu yangu. Nadhani msimu unaanza. Hawa viongozi wa bodi ya ligi walikuwepo msimu ukiwa unaanza. Ni kitu gani kikubwa ama kibaya sana wamekifanya sasa hivi mpaka useme kwamba huwakubali na hukusema hivyo mwanzoni mwa msimu? Tukiondoka nje tu ya mwanzoni mwa msimu, these are the same people ambao walikuwepo. Kwa mfano, nakumbuka siku Hao the same people wanaoifadhili Yanga wakiingia mkataba wa kudhamini ligi, hao watu wanaotajwa kwamba leo hawakubaliki walikuwepo, and they were the same people who endorsed. Sawa. Kwa hiyo leo kwa sababu nyinyi mmevunja kanuni na hao watu hawako upande wenu ndo hawafai. Ndio mambo yanavyokuwa hivyo.
Bado kuna maswali mengi.
Sawa, ulizeni, mimi niko hapa kuyajibu yale naweza kujibu.
Yaani kuhusiana na kile ambacho kimetokea, yani ukiangalia maswali bado ni mengi sana.
Yaani maswali ni mengi, lakini kwa mtu ambaye anatafakari mambo na kuyaangalia kwa maarifa mapana ama jicho la tatu, wala hakuna maswali mengi. As long as unajua kwamba pre-match meeting ilifanyika, unatambua kanuni na unajua utaratibu ukoje, huwezi kupata maswali.
Je, tamko la TFF lilikuwa lina utata baada ya wao kutoa tamko lao pale baada ya wapo wanaosema lilikuwa lina utata, wewe unathibitisha kwamba halina utata kwa kipindi.
Halina utata wote. Yeah, no, unajua kila mtu anapokea kitu kwa anavyojua. Sawa eh? Kuna mtu leo anaweza akaniona mimi hivi nilivyovaa sijavaa vizuri, na ni haki yake kuona hivyo, kwa sababu labda yeye kwake mtu ili aonekane kavaa vizuri anatakiwa avae labda tracksuit au avae suti. Mimi nimevaa sweta na shati, ndio nilivyoamka kwangu asubuhi nikaona hivyo ni sawa. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuona kitu vile ambavyo anaona, lakini mtazamo wa jumla ni kwamba TFF tamko lao halina shida yoyote.
Kwa tamko la jumla.
Yes, halina shida yoyote. Unless labda uniambie shida iko wapi.
Na kwa wananchi walikuwa kamili kabisa maelezo yao kwenye kile ambacho walikiandika kwenye tamko lao.
Wananchi?
Yaani Yanga tamko ambalo waliliandika jana, walikuwa wako sahihi kwenye kile ambacho wamekiandika.
I'm not so sure usahihi wa hilo tamko, sijui, na sidhani kama niko kwenye nafasi ya kujaji usahihi wao ama kutokuwa kwao sahihi, lakini na nikiri pia kwamba sijalisoma hilo tamko, nalisikia kwa watu, sijachukua muda kulisoma, sijaona sababu ya kufanya hivyo, lakini tukizingatia mambo mengine yote, sawa, tunajua nini kilitokea, sawa, na tunajua kanuni inasemaje, na tunajua utaratibu ukoje. Kwa hiyo whatever it is that kitakachosemwa kwenye tamko, I don't know, kila mtu ana haki ya kuandika tamko vile anavyoona inafaa, fair enough kwao.
Kwa mtiririko wa haya yote, kuna baadhi ya wadau wanakuambia kwamba Simba na Yanga zimekuwa kubwa kuliko bodi ya ligi au kuliko TFF.
Wamesema
Tuzungumzie na hili pia kwa haya yaliyotokea na
Sasa unajua, kwa bahati mbaya sana huu mpira tunaujua miaka mingi, tunao miaka mingi, sio mara ya kwanza hii, sawa. Moja kati ya matukio kama haya yaliwahi kutokea mwaka 2008 kwenye mchezo wa mshindi wa tatu wa CECAFA. Tukio kama hili liliwahi kutokea mwaka 2021. Of course Yanga wakati ule walikuwa na haki kwa sababu taarifa ya mchezo kubadilishwa inafaa kutolewa 24 hours. So ukija wewe kutoa taarifa ya kusogeza muda within 5 hours, watu wana haki ya kuprotest yale maamuzi. And Yanga walifanya hivyo. Sawa. The same thing ambacho Simba wamefanya safari hii. Sasa unajua, kwangu mimi sitaki kuingia katika unafiki ambao unaendelea sasa hivi. Na nadiriki kuita ni unafiki kwa sababu kama tumewahi kuona wakati tulikuwepo hapa wakati ratiba zinabadilishwa kwa sababu ya influence ya Simba na Yanga na hatukulalamika. Sioni kwa nini tulalamike leo eti oh, Simba na Yanga ni kubwa. Kama hatukulalamika wakati huo, kwa nini tulalamike sasa hivi? Ni unafiki huo. Sawa? Tulalamike yani kwa mfano wakati msimu unaanza, tuweke kila kitu mezani pale kwamba jamani, Simba na Yanga hizi ni kubwa sana, kwa hiyo bodi ya ligi na TFF hebu angalieni mnavyozitreat kama watu wengine. Kwa mfano kuna issue watu wengi wanaijua sasa hivi. Simba na Yanga hawachezeshwi mechi saa 8 mchana. Kitu ambacho sio sawa kwa sababu hawa watu wengine kwani wao, yani Simba na Yanga wao ndio wako delicate sana kibinadamu, na Mungu hakuna wachezaji ambao wanahisi jua. Azam hakuna watu ambao hali ya jua ama hali ya Tanzania kuwa kwenye ukanda wa tropic inaathiri, ni Simba na Yanga tu. Kwa hiyo tukisema kwamba tunaanza kuulizana sasa hivi kuhusiana na ukubwa wa Simba na Yanga, tutakuwa wanafiki kwa sababu msimu huu kuna nyakati nyingi ambazo tulikuwa na hiyo nafasi ya kujadili hiyo, na kwa sababu ya interest hatukujadili. So leo kwa sababu Yanga ndio analalamika kwamba mechi imeahirishwa kinyume na wao wanavyotaka, ndio tuzungumze kwamba Simba na Yanga ni kubwa? Hapana.
Tuziangazie hasara sasa, maana katika kilichotokea nadhani hakuna faida kubwa ambayo watu wengi wameipata.
Wala usifike mbali, hasara zipo, lakini again mimi nitasimama upande wa Simba kwamba huu haukuwa muda wa wao kubodha sana kuhusu kuwa politically correct.
Hasara inaweza ikawa kubwa.
Wao walichokuwa wanafanya ni kufikisha ujumbe. Sawa, unajua wakati mwingine sisi wote nadhani ni watu ambao huwa tunafuatilia, tunaangalia filamu kwa mfano zinazotengenezwa Hollywood kule na maeneo mbalimbali. Kuna filamu nyingi sana unaona mtu anakwenda ku seek revenge baada ya labda kuna maadui wameteketeza familia yake na anaona haki haijatendeka na anakwenda kufanya anakwenda kufanya. Of course hiyo ni setup ya movie. Lakini watu wanapaswa kukumbuka kwamba movie zinaakisi maisha halisi. Sawa. Sasa tukizungumza kwa minajili ya haki na sheria, wewe kwenda ku seek revenge sio jambo sahihi. Sheria inatakiwa ifuate mkondo wake. Sawa. Lakini wewe unapohisi kwamba sheria haijafuatwa, mara nyingi huwa haujali kwamba kuna hasara utapata ama kuna gharama utaingia. Wewe point yako ni kumake statement. Sawa. Hizi hasara zilikuwepo mwaka 2021 wakati Yanga wamegomea mchezo ikiwa kati ya haki yao.
Ndio. Masaa 2
Zilikuwepo mwaka 2008 wakati Yanga wanagomea mchezo wa CECAFA. So I don't think kama tutakuwa sahihi sana kujadili sasa hivi. Sawa, tujadili mzizi wa tatizo. Yaani hizi hasara, chanzo cha hizi hasara ni wale mabaunsa kuzuia Simba wasifanye mazoezi, ndio chanzo.
Kumbe wale ndio chanzo cha yayo yote.
Asije mtu akaniambia kwamba chanzo cha hasara ni bodi ya ligi au ni TFF, kwa sababu mzizi wa hili tatizo ni Simba kuzuiwa kufanya mazoezi kinyume na kanuni. Kwa hiyo watu ambao wanapaswa kulaumiwa na hizi hasara ni hao.
Bounce.
Kama ni mabouncer, ni wazee, mimi siko, kwa sababu unajua wakati mwingine kwa mahali ambako hizi klabu zimefika, haya tunayoongea hapa kesho unaweza kukuta inaletwa barua hapa, mimi natakiwa, kwa hiyo lazima niwe makini na kauli zangu.
Yeah, sure.
Lakini hasara zilianzia pale kwenye chanzo. Asije mtu akasema kwamba eti bodi ya ligi ndio imesababisha hasara, Simba ndio imesababisha hasara au TFF imesababisha hasara. Kama mtu anamjua mtu ambaye alizuia Simba asifanye mazoezi, huyo ndio kulaumiwa.
Kwa sababu yeye ndio kusababisha sana.
Sawa, unaamini kwamba dabi itakwenda kurudiwa kama alivyosema bodi ya ligi kwamba watapanga tarehe nyingine na mchezo utachezeka, lakini kauli ya wananchi wanasema kwamba wao hawapo tayari kwa ajili ya kucheza tena mechi hiyo, kwani wao wameshamaliza na wanahitaji haki yao.
Unajua kwenye maisha unachokisema leo sio necessarily utakachokitenda kesho. Sawa. Mimi mategemeo yangu ni kwamba hizi mechi zitachezwa. Hii mechi itachezwa. Itachezwa kwa sababu hii ni nchi ambayo kuna sheria ambayo iko above uwepo wa klabu yoyote nchini. Wapo viongozi ambao they'll see to it. Kwa hiyo hii mechi itachezwa, usimsikilize mtu yoyote anayekwambia mechi haitachezwa. Wewe utakuja hapa siku tatu kabla ya mechi kunihoji, bwana, mchezo huu, na nitakukumbusha kwamba bwana tulisema kwamba huu mchezo utachezwa, iwe ni mechi ya mwisho ya msimu, iwe baada ya wiki mbili, iwe baada ya mwezi, mechi itachezwa.
Tulisema mechi itachezwa, ipo, lakini itachezwa.
Yes, as long as mechi imeahirishwa itachezwa.
Sasa itakuwaje kwa Yanga ambao wamesema kauli yao kwamba sisi hatuko tayari kupokea hii,
Itakuwa hivyo hivyo tu. Yaani ndio maana nikakwambiaje,
na wasipopeleka timu ina maana kanuni zinafanya kazi?
kanuni zitafanya kazi. Tutarudi pale pale kujadili kwamba kanuni zinasemaje.
Sawa, unamalizaje sasa kwa neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu tumeona reaction ambao wamechukua wengine kutokana na kile ambacho kimetokea baada ya dabi kuahirishwa?
Ambacho mi napenda kusema ni kwamba mpira wakati mwingine sisi kama Watanzania tusiwe tunafanya mambo ambayo tunayafanya mpirani lakini hayana interest na mpira. Kwangu mimi nawataka, of course siko kwenye position ya kusema nawataka, na nawashauri watu walioko kwenye mamlaka za ligi waainishe wazi kwamba ni watu wa aina gani wanapaswa kulinda uwanja kabla ya mechi, ni watu wa aina gani wanaweza kufanya jambo A, B, C, D kulingana na kile ambacho kinahitajika, ili haya mambo yasije yakajitokeza tena, kwa sababu bara zima la Afrika lilikuwa linasubiri dabi. Unajua dabi ya Simba na Yanga kwa sasa hivi imefikia hatua ya kuwa mjadala across the continent.
Ukiangalia kwa mfano Simba kwenda kucheza na Al Masry. Al Masry walikuwa wamejiandaa kufuatilia huu mchezo wakijua kwamba pale ndio wanaiona Simba katika uhalisia. Sawa. Kwa hiyo as a country tumeingia katika aibu ambayo watu walioko katika mamlaka za football wana nafasi kubwa ya kutuepusha na hii aibu isijitokeze wakati mwingine. Na njia pekee ya kufanya hivyo, kwa sababu nadhani mmeona kuna mazingira ya the so called mabouncer kukanwa kwamba bwana watu sisi hatuwajui, na the reason kwa nini wanakanwa ni kwa sababu hakuna kanuni inayowaguide. Sawa, hakuna kanuni yoyote inayoguide kwamba bana uwanja, kwa sababu uwanja tunaulinda kwa sababu gani? Kwamba kuna zile landmines, mabomu ya kutegwa ardhini yatawekwa ile siku, au kuna vitu vitawekwa mle, mipira labda watu watakuja kuiba. Ni nini hasa tunalinda? Kwa hiyo ni mambo ya kizamani, mambo ya kulinda uwanja. Unataka kuniambia leo kama Yanga wameingia fainali ya CAF Champions League, kuna watu watakwenda kulinda uwanja ili Al Ahly wasije kuroga? Au Simba kama wameingia fainali ya kombe la shirikisho na Zamalek, Simba watataka walinde uwanja ule kwamba kuna kitu wapinzani watakwenda kufanya? Hapana, ni mambo ya kizamani haya. Kwa hiyo mamlaka zitusaidie kwa identify kwamba ni nani ambaye ana haki ya kufanya kitu fulani kuelekea kwenye mchezo, na pia kama ikiwezekana wapige marufuku utaratibu wa watu ambao wana nasaba na klabu kulinda uwanja, waupige marufuku ili kitu kama hiki kikifanyika iwe rahisi kujaji kwamba bwana hawa waliwazuia wamekosea, kwa sababu TFF haiwatambui hawa watu. TFF na bodi ya ligi wao ndio wanawajibika ku provide security.
Hayo
Sawa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mamlaka kwa kutumia kanuni wanaweza wakatusaidia lisitokee siku nyingine.
Wana kama na Jeff anamaliza hivyo na sisi hatuna la ziada.
Shukrani.
NBS TV.